Mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya jana wametoka vichwa chini, maskini ya Mungu, wakijiuliza hasa kile ambacho kimewapata, wanaota ama ndo ukweli? Ni mara baada ya kukutana na bao 2-0 kutoka kwa klabu ya Simba. Wenyewe wanajiita wanyama hao. Mabao ya Kibu Dennis, lakini pia bao la mapema kabisa la kwake Henock Inonga yalitosha kabisa kuwazamisha klabu ya Yanga na Simba kupunguza gap la point, kwa maana ya wao kujiongezea pointi 3, huku Yanga wakisalia katika nafasi ya kwanza na pointi zao 68, Simba wakiendelea kubaki nafasi ya pili lakini wakiwa wamepanda na kufikisha pointi 63. Michezo ikiwa imesalia minne tu, ambapo bado haijafahamika nani ambaye anaweza akachukua ubingwa. Lolote linaweza kuwa. Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, yeye akasema kwamba kile ambacho kimetokea siku ya jana ilikuwa ni kuwaonesha Yanga ama kuwakumbusha kwamba wao sio level zao na kwamba Simba wako level ya juu zaidi kuliko Yanga. Kocha Robertinho naye akasema kwamba katika siku ya jana walijiandaa na mchezo na ndio maana wamepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi ambaye alionekana kama amepanic kidogo hivi, yeye alisema kwamba kwanza wachezaji wake hawakujituma, akawa amewashushia lawama. Lakini cha pili akasema pamoja na kipigo hicho bado kwa upande wao wanaendelea kuongoza ligi na wanakwenda kuchukua ndoo. Watafanikiwa, wacha tusubiri. Nikapata nafasi pia ya kuona kile ambacho alikiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisema kuwa hongereni Simba kwa ushindi wenu dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Upinzani wenu wa jadi uwanjani ni burudani inawaleta pamoja mamilioni ya Watanzania katika kila kona ya nchi yetu kwa namna ya kipekee. Yeye akawa amehitimisha kusema hivyo, kauli ambayo ameitoa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kuna mtazamo wowote siku ya jana ulikuwa upande gani? Wale wenye furaha ama ulitoka kichwa kimeinama? Tupe mtazamo wako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.